Moses Kuria yeye wakati walikuwa wanajibizana na naibu rais Rigathi Gachagua alimwambia ukweli kwamba mimi nitaambia Wakenya ukweli, nifutwe kazi, nipigwe kalamu ama kutakuwa vipi?
Yeah. Mm. Mm.
Heri niambie Wakenya mafuta itazidi kupanda, imepanda na itapanda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akasema kwamba yeye ameambia Wakenya ukweli, wajua mafuta itazidi kupanda, lakini wakati anazungumza, akizungumza ukweli anaonekana sana kupigwa vita na kupigwa vita sana, anapigwa na wale watu wa upande mwingine wa hiyo side nyingine yao.
Yeah. Very true. Yeah.
Wewe kama mfuatilizi wa ama mfuataji wa Raila Amolo Odinga, unaunga mkono labda hoja hili iwasilishwe Moses Kuria aweze kutimuliwa kwa ofisi?
Yeah. We, mimi nitasema hivi.
Mhm.
Upandacho utavuna.
Mhm. Mhm.
Wewe Moses Kuria,
Mhm.
either ujikute umetolewa, that is not my, hiyo haitanihusu hata.
Mhm.
Kwa nini? The same same you ndio mlikuja na ulikuwa kwa brigade ya Kenya Kwanza, mkiambia watu, mkipatia watu hope.
Mhm.
Ita nini? Bei, nini, maisha itakuwa mzuri,
Mhm.
utatengeneza mambo. The same same you Boni Khalwale, ni huyo Boni Khalwale vile wanarushana juu.
Mhm. Mhm.
Kuna vile wanataka. Na nikwambie ukweli ya Mungu, pengine kuna mtu amewekwa hapo sasa anataka kukuwa replaced.
Mhm.
Unaona Moses Kuria akiondolewa, pengine kuna mtu mwenye amewekwa pahali tu anataka kukuja areplace Moses Kuria.
No. Mhm. Mhm.
Mimi juu mimi I can't support Moses Kuria ni kwa sababu ya vile alikuwa amekosesha Uhuru Kenyatta na Baba Raila Amolo Odinga heshima na anawakosea mpaka saa hii.
Mhm. Mhm.
Hata atimuliwe, mimi hiyo kitu sitaongea.
Wewe huko hapo tena.
Hapana, siko hapo.
Mhm.
Ni matunda watalipa, wanavuna.
Mhm. Mhm.
Mimi hivyo ndivyo ninaweza sema.
Mhm.
Juu hanihusu.
Mhm.
Walikuja wakadanganya wa Kenya, alikuja akakosesha amani hii Jubilee.
Naam. Mhm.
Walikuwa na celebrate Uhuru Kenyatta akitukanwa, akiambiwa amalize aende.
Mhm.
Kwa hivyo hata yeye akiambiwa atatolewa, ni hiyo matunda anakuja kuvuna.
Mhm. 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 Mhm.
Mimi siko hapo.
Mhm.
Utolewe, usipotolewa, it is none of my business.
Mhm. Lakini watu wa Mlima Kenya mara mingi wanasikika kwamba wakisema Uhuru Muigai Kenyatta aliwapoteza, labda aliwapoteza ama ni propaganda ya kisiasa.
Sijasikia mtu akisema Uhuru Kenyatta amewapoteza.
Mhm. Wapo ambao wanasema wakati aliungana na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga aliweza kuwapoteza na akawakasirisha, ndio manake waliamua kuunga mkono William Samoei Ruto.
Oh, Yeah.
Mhm.
Sasa mi naweza sema hivi, kuna wale watu walikuwa wanaenda wanalipa Mount Kenya, wanamheko, akienda kuongea wanamrudishia na maneno.
Mhm. Mhm.
Mimi niseme hivi, the same same people wenye walikuwa naenda wanasema wameletewa hii kimondo, alikuwa anaitwa kimondo kimtu, the same same mdomo ndio wanasema ukweli, Uhuru alikuwa anaongea ukweli, the same same people sasa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo the same same people wenye walikuwa wanasema walipotezwa, the same same people.
Mhm. Mhm.
Na walikuwa wanasema hivyo pengine ni kwa sababu ya ile pesa walikuwa wanapewa ya hongo na Ruto na Rigathi na hii brigade yao.
Mhm.
Na ile mahongo walikuwa wameambiwa ya Uhuru Kenyatta, vile Uhuru Kenyatta si mzuri.
Mhm. Mhm.
Zule baba alikuwa anaambiwa ati yeye anaombaga shetani.
Mhm.
Yeye anaendaga kwa sijui Nigeria kuleta mashetani. Vile walikuwa wanaletea Mount Kenya mambo nyingi ati Uhuru Kenyatta ati anakunywaga pombe. Na mimi niwaambie afadhali hivyo Uhuru Kenyatta alikuwa anakunywa pombe. Yeah?
Mhm.
Na ako na akili kuliko hawa wanajifanyaga hawakunywi pombe, lakini ile pombe wanakunywa kama wamejificha, wamejificha na wanarutu watu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hivyo tu.
Mhm.
Yeah.
Kuna mwingine anauliza, mnasema kwamba heri Uhuru, naam, kumradhi, heri kinara wa ODM Raila Amolo Odinga angekuwa rais, lakini yeye mwenyewe kuna wakati amejitokeza akasema yeye hana haja na kiti cha urais.
Haki.
Kitu ambacho ako na haja nacho ni kuhudumia Wakenya na kuona Wakenya kwamba wanaendelea vizuri. Na jambo moja ambalo linaendelea katika mazungumzo ambayo yanaendelea kule, mojawapo ni kujengewa afisi ya upinzani, lakini nyewe watu wa upinzani mnasema kwamba hamtaki ofisi.
Yeah. Yeah.
Hamuoni kwamba serikali pia inawapea nafasi kukua kwa serikali kidogo na hamtaki afisi?
Unajua kiti yetu haikuwa hii ya opposition. Kiti yetu ilikuwa ya Raila, ndiye alikuwa president. Akanyang'anywa hiyo. Kwa hivyo that's why tuna feel we are not comfortable.
Lakini mwingine anauliza mlinyang'anywaje? Kwani nyinyi hamkuwa na uwezo pia wa kunyang'anya kama mlinyang'anywa?
Sasa kuko hivyo. Kuko hivyo madam mama wetu. Kuko hivyo. Yeah. Kuko hivyo.
Mazungumzo makali sana kati ya mwanamke bomba kutoka kule Mount Kenya, Mlima Kenya, pia yuko katika chama cha upinzani cha ODM, ama Azimio la Umoja. Mara mingi anajiita sana mtetezi wa Uhuru Muigai Kenyatta. Labda uelezee Wakenya ni nini haswa Uhuru Muigai Kenyatta alikupea ama alikuahidi nini labda, maanake kila wakati unaona kwamba unamtetea sana, unazungumza mara mingi kuhusu Muigai Kenyatta, labda kuna kitu ama tutegee nini?
Sasa mimi nilimwambia napendaga ama nilivutiwa na uongozi wa Uhuru Kenyatta. Na wakati wa campaign hiyo before 2022 election, kwenye ninaishi, hawa watu nilikuwa nawaambia Uhuru Kenyatta hawezi akatupeleka kwa shimo. Uhuru Kenyatta hawezi akatuambia baba ni mzuri akiwa mbaya. Uhuru Kenyatta hawezi akatuambia baba Ruto ni mbaya akiwa mzuri. Sasa watu wa huko ndiye walianza kuniita nini? Uhurus. Wakaniambia wewe after election sasa, wakakuja wakatuambia na kukakaa. Na huko mbeleni hata wakati Uhuru walikuwa wanaenda Hague, nilikuwa nawaambia tu tuombee Uhuru Kenyatta. Sasa wakaona si mimi roho yangu iko kwa Uhuru kabisa. Na ni ukweli. Juu mimi hata napenda Uhuru. Juu hata nilikuwa nimesema nikipata kakijana kengine kaboy, haki nitakaita Uhuru Muigai Kenyatta. Juu ni kutime tu nipate kaboy, nikaita hivyo.
Kitu gani kubwa hiyo ambayo inakufanya umpende rais mstaafu ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta?
He is a humble leader. Anajali maslahi ya wengine wa Kenya. Na ni mtu mwenye alikuwa ameona mbele. Na familia yake ni familia haiwezi ikaambiwa ati ni maskini. Lakini alikuwa amejifunza how to live with others na hiyo humbleness yake. Kama ingekuwa mtu mwingine hata angekuwa sijui, but Uhuru Kenyatta leadership yake iko sawa. Na ni mtu hana mauongo. Ni mtu anakuambia from deep of his heart the truth. Na ni mtu mwenye alikuwa anasema ama anatuambia pale ukifanya hivi kutaenda hivi, ukifanya hivi kutaenda hivi. Watu kama Ndindi Nyoro, watu kama mwenye anaitwa Sabina Chege, Kanini Kega, mwenye anaitwa Moses Kuria, hata ukiwaona hapa na akina hawa Rigathi, si wametoka mikononi mwa Uhuru Kenyatta, God one. Na Uhuru Kenyatta akawajenga mpaka wakakuwa ile kitu wako, lakini walisahau. That's why mimi niliona Uhuru Kenyatta, he is a leader mwenye hajipendi, mwenye yani hawezi akasikia vibaya wenye wako karibu na yeye wakiendelea na wakuwe kitu ile watu wanaweza jivunia. Ni wao walienda wakajitupa na wakageuka. Uhuru Kenyatta alikuwa amewaonyesha adabu. Mimi yani leadership yake ni mzuri na vile yako yeye, roho yake ni mzuri. That's why mimi nitaishi hata kama saa hii si president.
Naam.
Nitaishi kusema mimi ni Naomi Kahiga Uhurus. Yeah.
The Uhurus.
Yeah.
Nakupa nafasi kwa sasa uzungumze, umuongeleshe Uhuru Muigai Kenyatta.
Sawa.
Naam.
Uhuru Muigai Kenyatta, and your sweetheart Margaret Kenyatta, and your mother Ngina Kenyatta, and your children, watoto wako, pahali popote mko, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi najua wewe ni Mkristo. Mimi najua umetoka mbali na unaenda mbali.
Naam.
Ulipakwa matope, lakini saa hii wenye walikuwa na kupaka matope ndio wanapakwa matope. Uhuru Kenyatta, nimesimama na wewe. Hata ukienda kwenye nilikuwa nafanyia kazi kitambo, wakati ulikuwa Hague, mlikuwa mmepelekwa na huyu anaitwa Ruto. Mimi nilikuwa naambia watu tuombee Uhuru Muigai Kenyatta.
Naam.
Wakati wa election, Uhuru wetu Kenyatta, hakika unaweza jua vile nakupenda haki. Unaweza nitafuta, tukae na wewe chini, tuongee 1 2 3.
Ni kwa sababu sijawahi kaa na wewe chini. Lakini najivunia hata nikienda wapi, hata wakati wa election, hata watu wa UDA wenye walikuwa karibu na mimi huku kwenye ninaishi Roysambu, walikuwa wanakuja wananiambia 1 2 3 Uhuru Kenyatta si mzuri. Wenye wananijua nilikuwa nawaambia mtaona. Mungu wa Uhuru Kenyatta hawezi akaongea uongo. Na hata ukienda Facebook yangu huko before election nilikuwa nawaambia Mungu wa Uhuru Kenyatta, naandika post, Mungu wa Uhuru Kenyatta hawezi akamwaibisha. Na hivyo ndivyo kumekuwa. Uhuru Kenyatta after election, hata kama walikataa kuchagua, hata kama waliiba kura za Raila Amolo Odinga wakamweka kando, mimi still, I still love you. Mimi naomba Mungu siku moja anifungulie mlango, tukae na wewe chini meza moja, hata kama tutakaa na wewe na your sweetheart Margaret Kenyatta. Ni mama mwenye amekupenda, ni mama mwenye alikupea, alifanya upewe heshima, ni mama anajivunia, na nikasema hata yeye alive wrong. Uhuru Kenyatta hata wakufanya nini ama waongee nini, provided uko na Mungu wako. Na ujua Mungu anakupenda Uhuru Muigai Kenyatta. Pahali popote uko, hii message ikufikie. Ati Mungu akulinde, Mungu akupatie miaka mingi. Hata kama walikuwa wanakuhangaisha na watoto wako na mamako, Mungu wako ni mkuu. Na hata Wakenya saa hii na nchi zingine wanajua Uhuru Kenyatta, he is more than a hero.
Naam.
May you live long, Uhuru Kenyatta, na unikubalishe.
Naam.
Haki nikipata kaboi nikaita Uhuru Muigai Kenyatta. God bless you. Asante.
Shukran sana, shukran sana Madhe kwa kukuja.
Thank you, thank you. Thank you.
Tunakuheshimu sana.
Thank you.
Labda hebu ambie Mkenya pale 2027 mwaka wa 2027.
Yeah.
Kuna kitu utakuwa unawania ama labda wewe ni mwanasiasa tu chini ya maji?
Sasa mimi ikiwezekana, naomba Baba Raila Amolo Odinga, naomba Uhuru Muigai Kenyatta 2027.
Naam. Naam.
Mimi nimeng'ang'ana sana. Haki na mimi si mtu wa kupakwa mafi na hawa watu. Mimi si mtu wa kununuliwa pesa nane. Ningekuomba nikinyenyekea kwa hisani yenu. Najua nyinyi Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta ni watu wanapenda hii nchi.
Naam.
Na umeona hata after Raila Ruto kunifanyia madharau wakiwa na government yake kunishikashika, sijaondoka kwa Azimio, sijaondoka kwa Uhuru Kenyatta na Jubilee.
Naam.
Na ni kwa sababu ya hiyo haki munishike mkono. It's my humble prayer. Ati 2026 ile kitu ama ile kiti mtanipea direct nomination. Hata mkitaka kunipea gani mzuri nisimame na hawa wanyonge.
Naam.
Najua mko na uwezo wa kunifanya hivyo. Baba Raila Amolo Odinga, may you live long. Uhuru Kenyatta and the family, may you live long. Ida Odinga, hata wewe nakushukuru kwa vile unashikilia Raila Amolo Odinga.
Naam.
Umemfanya anakaa kama kijana. Mungu ambariki. Nitaendelea kutetea wanyonge. Juzi juzi nilishikwa na mimi sing'atuki Azimio la Umoja. Ati niingie kwa hii brigade inaitwa Kenya Kwisha. Mimi sitaweza. Kama sijawahi acha Uhuru Kenyatta since na huko kwenye alikuwa Hague na akakuja na akachukuliwa hata 2013 na nini na nini. God one, sitasaliti Uhuru Muigai Kenyatta. Liwa liwalo, liwa liwalo. Hata saa hii wenye nilikuwa nimeambiwa ati tuchague Baba Raila Amolo Odinga, watu wadogo, watu wachache wakakataa. Saa hii wananiuliza, Uhuru, kwani kuna malaika alikuja usiku na akakwambia Uhuru Kenyatta alikuwa anaongea ukweli? Nawaambia yes, vile mtafanya 2027 kama Baba Raila Amolo Odinga atakuwa huko ndio tutaenda. Na nikawaambia be careful, mnakuja mnapewa pesa nane, mnakuwa brainwashed na hii Kenya Kwanza.
Naam.
Mkuwe careful 2027. Hata wakileta mapasta kutoka wapi, msiitikie watu wangu. Hivyo ndivyo nawaambia. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga, mkae na watu wa Azimio chini. Uhuru Kenyatta, juu mimi ni wa Jubilee, please munipe tu kiti.
Naam.
Direct nomination na kuomba ni kwa sababu watu wengi wananiomba nisimame.
Uko women rep.
Ile tu mtanipea, juu namwamini watu wangu.
Naam. Natumai Mungu akitufikishia kule nitakuwa PA wako.
Amen.
Kama Mungu atatufikisha kule na ni.